Mtazamaji, kama unavyojua sanaa ni kubwa. Mkurugenzi mkuu wa Art Gallery yeye anajihusisha zaidi na masuala ya vinyago na nguo za kiasili na urembo urembo mwingi. Lakini pia nimekutana na kaka hapa, yeye sanaa yake iko kwenye uchoraji. Yuko hapa akiwa anachora. Ninamwona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, picha yake akiwa na makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango. Lakini pia anaendelea kuchora hapa. Tutakwenda kuzungumza na kaka atuambie kuhusiana na sanaa yake. Kaka, habari?
Habari zangu nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hashim J Munis. Nimetokea mkoa wa Arusha, lakini kwa sasa hivi ni mkazi wa Dar es Salaam. Niko maeneo hapa Art Gallery kwa mzee Uiso, ndo tunashughulika na masuala ya uchoraji. Kwa mtu yote ambaye anahitaji picha za uchoraji wa rangi, za uchoraji wa penseli, picha za portrait, za uhalisia wa mtu kama unavyoona. Kwa alikuwa anakuja, anaweka order, tunachora picha kama hizi ambazo nadhani mmeziona hapa hivi, mmezichukua baadhi na baadhi. Kama picha hiyo ya Millard Ayo hapo, na kama hii hapa ya rais na makamu wake Dr. Philip Mpango, na hii hapa ni order ya mtu. Nilikuwa namchorea.
Hebu tusikie kutoka kwako, sanaa hii umejifunza shule au ni utundu utundu tu?
Hapana, sanaa hii mimi sijajifunza shule, bali hichi ni kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Nadhani kama unajua, kwa kila mwanadamu aliumbwa ana kitu ambacho Mungu amemwekea ndani yake. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine ni mwimbaji, mtu mwingine labda ni mtangazaji kama wewe unavyoona. Hicho ni kitu ambacho kipo ndani yako. Na mimi kama unavyoona hivi kuchora sijasomea, bali ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea udogoni, na ndio kipaji changu ambacho Mungu amenijalia.
Ulianza kugundua lini kipaji chako kwamba wewe ni mchoraji?
Mimi kipaji changu nilianza kugundua wakati nilipokuwa nasoma. Kuanzia darasa la kwanza. Unajua ni shuleni kuna masomo baadhi ambayo mengi yanahitaji michoro. Kwa mfano kama somo la stadi za kazi ni somo ambalo watu wanajifunza kuanzia darasa la tatu. Kwa kuna michoro mingi. Kwa katika michoro, kwa nilikuwa napenda kuchora sana na nkani naonekana darasani kwamba mimi ni nani, yani ni mtu ambaye yani kwenye swala la michoro nafanya vizuri. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye elimu ndo imechangia pia kunikuza kipaji changu. Kutokana na kukuta mwalimu anauliza, jamani nani anajua kuchora? Unakuta wanafunzi wanakutaja, fulani anajua kuchora, aje achore ubaoni. Kwa hiyo ndo hivyo nikawa naendelea siku hadi siku mpaka nikaja nikamaliza elimu yangu ya msingi, nikaja nikaingia sekondari, hivyo hivyo nikaendelea kipaji changu, lakini sio sana. Lakini nikaja nikafanikiwa kwenda chuo, lakini chuo nilichosoma kilikuwa sio chuo cha sanaa. Kilikuwa ni chuo cha mipango ambacho kiko Mwanza, Institute of Rural Development Planning. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma kule hivi hivyo hivyo nikaendelea kipaji. Kwa hiyo ilifika mahali nikasa najua kabisa yani naenda kumaliza, lakini bado na kipaji ambacho kinaweza kikanisaidia hata kama nitapokuwa nipo mtaani, naweza pia nikafanya kikanisaidia naweza kupata kipato na kuendesha maisha. Kwa hiyo ndo nikaa nimekomaa sana kwenye hichi kitu, na ndio kitu ambacho kipo ndani yangu na nijisikia msukumo kukifanya na mpango wa kufika mbali na kukiendeleza zaidi na zaidi. Kama unavyoona nilipofikia, nachora picha ya uhalisia.
Hongera sana. Ni lini ulianza sasa kuanza kuchora rasmi hizi picha? Kwa sababu ulivyokuwa unaanza baada ya kugundua kwamba wewe una kipaji, ulianza kuchora picha za kawaida. Zile picha za uhalisia, kuna mahali ulimuona mtu anajifunza, amini anachora, ukaenda kujifunza kwake kuchora hizi picha za uhalisia. Kwa mfano kama umemchora rais, Mheshimiwa Rais hapa na makamu, ni uhalisia kabisa. Ulijifunzia wapi sasa hizi za uhalisia, au ulianzia kufanya wapi practical ya hizi za uhalisia?
Nimeshakuelewa. Yaani mimi hapa mara yangu ambayo ni ya kwanza kabisa kuanza kufanya practical, nimeweza kufanya mwaka 2019 kwenye mwezi kuanzia wa tatu. Wakati nipo chuoni. Wakati naendelea kusoma, wakati nafanya practical, kwa sababu nilikuwa najua kwamba nitamaliza kusoma chuo, lakini kidogo kuna changamoto za kupata ajira. Lakini kwa sababu mimi nina kipaji, niendelee kufanya practical hata kama nitakapotoka chuoni, nitakapoenda mtaani, pia itanisaidia kwa sababu watu wengi wanapenda kuchora. Kwa mfano kama ukichora ukiletoa picha ni kitu ambacho kitakufurahisha kutokana na kitu kingine. Pia nikagundua kwamba katika zawadi ambayo ni nzuri na ni zawadi ambayo ni ya pekee pia, kwa sababu kuna mtu ambaye unakuta amekuzidi uwezo, ana pesa, ana maisha mazuri ambayo unakuta wewe uwezo ukamzawadia kitu kama hela au mavazi au kitu kingine, lakini ipo zawadi ambayo ukimpatia yule mtu anaweza akaifurahia. Kwa ndo ikaniinspire kwamba Nikazie kwenye swala la uchoraji. Kwa hiyo ndo nikawa nachora, nimeanza mwaka 2019.
Na ulianza kuchora picha ya nani ya uhalisia?
Picha yangu ilianza uhalisia. Ni kuna picha yangu niliichora mimi. Ya kwangu mimi nikaichora, lakini japokuwa nilikuwa sijaiva sana kwenye masuala haya, ila ndo nilikuwa nimeanza na picha yangu, japo haipo hapa hivi, nikaendelea kuchora picha za watu wengine, na pia ilikuwa inanisaidia kupata kipato hapo chuoni, kwa sababu wanafunzi wengi nilikuwa nawafanyia kama masuala ya nani birthday zao. Nilikuwa nachorea watu ambao walikuwa wana birthday, na pia watu ambao walikuwa couples, wale ambao wapenda nao walikuwa pia nawachorea, nao wanapeana zawadi, na walimu pia hapo nilikuwa nachora. Kwa hiyo ikana inspire zaidi, kwa maana nilikuwa napata kipato. Kwa hiyo nikagundua kwamba nikiendelea hivi nitakuja kufika mbali sana. Ndio maana leo nipo hapa naendelea kufanya kitu kama hichi.
Hongera sana. Yaani picha za uhalisia unatumia vitu gani haswa mpaka kuhakikisha unampata yule mtu kiuhalisia vile alivyo?
Yaani kwenye swala la kumpata mtu kiuhalisia, vitu ambavyo navitumia katika vifaa, natumia hizi karatasi ambayo ni manila sheet, alafu natumia penseli, alafu picha ya mtu ambaye anakuwa yeye ni picha ambayo ameipenda, anakuwa ni ananitumia kwenye simu, au anaweza kama amepiga akanipa, alafu mimi nakuwa naichukua, alafu nakuja naingiza grid line, kuna mistari hivi box. Hapo picha anakuwa na sketch kama unavyoona hizi. Kwa picha lazima nianze kwanza kuichorea ramani, alafu baadaye kuja naanza kuingiza shading taratibu, naingiza ili kuweka ile kuonesha hii ni shavu, jicho, mikunjo. Kwa vitu kama hivi nafanya.
Kwa hiyo unaanza kwanza kwa kuichora kwanza na penseli.
Penseli na sketch kama unavyoona, huyo hapa nimemchora paka hapa, lakini inaonekana kuna hii sketching ya mkono hii. Mkono kuna kashika gari hapa na hivi na hivi, alafu baadaye nakuja naanza kuingiza sketching taratibu.
Mr. Uwiso alianzaje kutambua kipaji chako mpaka akaamua kukuita kwenye kufanya kazi kwenye Art Gallery?
Nani yani Mr. Wiso, jinsi ambavyo nilikutana naye, kuna siku fulani tulikuwa tumetengeneza sanaa ambazo kwa ni sanaa mbalimbali, sanaa za migomba na picha pia tulikuwa na picha ambazo tulikuwa tunazo. Sasa tukawa tumekuja hapa Art Gallery, tukutana na mzee, yani kwa tumekuja kwa ajili ya kufanya naye masuala ya business, kumuuzia, maana ni mtu ambaye anafanya anakusanya sanaa hizi, alafu anaziweka huko ndani, anafanya kwa ajili ya kuuza pia nje, nani anauza hapa ndani ya nchi na nchi na huko nje ya nchi. Kwa nilivyokutana naye akatupenda, akakubali, akasema nataka kufanya kazi na nyie, nilikuwa natamani mkae hapa ili tuzidi kufanya kazi pamoja. Nikamwambia hamna shida mzee, basi tutakuwa pamoja hivi. Ndio tu.
Hongera sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo basi kwa mtu yoyote ambaye anahitaji picha kama hizi, kwa hiyo si hapa tunafanya, unaweza kanicheck kupitia account yangu ya Instagram ambayo inaitwa Hashim alafu stroke art, au namba zangu za simu ni za Voda ambao ni 0745 0659 87. Alafu pia kuna zingine hapo za Voda ni 0742 1081. Jina ni Hashim Munisi. Asante sana.